Mwongezee Bwana Yesu makofi mazuri, alafu tuwapatie waimbaji wetu pia makofi mazuri katika jina la Yesu, kwa sababu wametuongoza vema, na Mungu akaweze kuwabariki na wasalimia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Natumai ya kwamba uko mzima asubuhi ya leo na Bwana ameweza kukutenda mema na nimeokoka. Natumai ya kwamba pia nawe umeokoka, na kama pia hujamwamini Yesu, unayo fursa ya kuweza kumwamini Yesu asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Amen. Wangapi wako na furaha ya Yesu? Nione kwa ishara ya mkono. Asante. Naamini ya kwamba Bwana Yesu ameendelea kututendea mema katika maisha yetu, na hata asubuhi ya leo ako na mema ambaye ataendelea kututendea katika jina la Yesu. Naomba tusome Biblia katika kitabu cha Yohana sura ya 20 kuanzia mstari wa 15. Yohana 20 kuanzia mstari wa 15 hadi mstari wa 20. John chapter 20 from verse 15 to verse 20. Kama umefika sema amin. Kama hujafika sema subiri kidogo. Haya, tusome. Inasema hivi: Yesu akamwambia, "Mama, unalilia nini? Unamtafuta nani?" Naye huku akidhania ya kuwa ni mtunza bustani akamwambia, "Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamwondoa. Yesu akamwambia, "Mariamu." Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, "Raboni," yani mwalimu wangu. Yesu akamwambia, "Usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu." Mariamu Magdalena akaenda akawapasha wanafunzi habari ya kwamba nimemwona Bwana na ya kwamba amemwambia hayo. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, "Amani iwe kwenu." Naye akisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na kushukuru Bwana kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana umelituma asubuhi ya leo. Bwana, likatubariki, likatuinue, likatuponye na likatimize makusudi yako maishani mwetu. Asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu, maana ndiye pekee naweza kutusaidia kuweza kuelewa yale makusudi ulionayo juu ya maisha yetu. Naomba kaseme na kila mmoja wetu kwa njia ya kibinafsi, kaseme na kanisa lako Bwana. Nami naposimama mbele ya watu wako, naomba kibali mbele zako na mbele zao, ili Bwana ukanitumie nikiwa chombo, wewe Bwana ukajitukuze upitie neno hili kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Na kama unaamini unaweza sema amina. Na Bwana Yesu akubariki. Naomba ukaweze kukaa ili sasa ukasikilize yale Mungu ameweka katika moyo wangu kwa ajili ya maisha yako siku ya leo. Ujumbe huu nimeupatia kichwa Properly Handling Reality. Properly handling reality. Kuchukua ukweli ipasavyo.
Kuchukua ukweli ipasavyo, ama uongezee kidogo Kiswahili kizito, kuhifadhi ukweli ipasavyo. Katika ujumbe huu, lengo na makusudi ni ya kwamba kunao ukweli ambao maandiko inasema tukiujua ukweli huu, ukweli huu utatuweka huru. But unless you handle the truth in the wisest manner, it can never help you, it can never free you. Na kwa ule ukweli ulio nao ndani yako, utakapoushikilia vizuri na kuhifadhi na kuchukua inavyostahili, basi huo ukweli unaweza ukakusaidia na huo ukweli unaweza ukakuweka huru katika jina la Yesu. Na tunapoangalia maandiko haya, kwa wale ambao wanaandika, ningependa ukaweze kumbuka ya kwamba kila mmoja wetu anapitia katika mambo fulani katika maisha ambayo nasema every one of us has once in a certain time come into terms of acceptance and unacceptance. Wakati fulani kwenye maisha yako umekutana na mambo ambayo unaona hayawezi kubalika kulingana na wewe, na mengine ukaona yanakubalika, na kuna mengine yanakataa kukubalika kwa sababu unaona hayaendani ama hayaendeshani na vile wewe unavyotaka ama vile wewe unavyotarajia. Na kwa sababu hiyo basi, ningependa uelewe ya kwamba katika maisha yetu na katika mambo yale ambayo unayopitia, aidha yawe ni mazuri ama ni mabaya, kuna njia moja lazima ufikie kiwango cha kukubaliana na mambo fulani. Sometimes you are forced to accept that you are in need, that you are strong, that you are weak. Sometimes you are forced to accept that you have a desire that you are pursuing in your life, and there is possibility of facing a better future. Na maanisha ya kwamba kwenye maisha haya kuna wakati na kufikia ama inakulazimu lazima ukubaliane na mambo fulani. Aidha unahitaji, aidha umdhaifu, aidha uko na nguvu, na aidha unahitaji ukaweze kukubaliana ya kwamba mambo yale unapitia leo si yale ambayo utapitia katika maisha yako yote. Na kwa hivyo kwa njia moja ama nyingine lazima tufikie kwenye kiwango cha maisha tukubaliane na hali ilivyo. Jina la Yesu libarikiwe. Sometimes we need to come to a place of reality that a scar remains a scar. Kuna wakati lazima ukubali ya kwamba jeraha hata inapopona bado inabaki kuwa ni jeraha, maana inaonekana. And scars are there to make some identification. Mtu anapokufa na watu wale wanasikia kuna mtu amepatikana mahali fulani amekufa, na ili watambue mwili wa mtu yule, wanaenda katika chumba cha kuhifadhi maiti na wanaambiwa ya kwamba angalieni alama alizonazo kama mnaweza mtambua nazo. Hivyo ni kumaanisha ya kwamba alama unazopata kwenye maisha yako zinaweza kuwa umezipata kwa njia mbaya ama kwa njia ya majonzi, lakini ujue ya kwamba a scar remains to be a scar, and a scar is very important in your life. Kwa hivyo kila mmoja wetu ako na alama fulani kwenye maisha ambayo alama hiyo unaweza ukajitambulisha nayo, na alama hiyo inamaanisha ya kwamba if you have a scar, you can use the same scar to help other people in their lives, not to come through the same process that you came through. Kwa hivyo katika maisha haya Mambo mengi tunapitia na tunakutana nayo. Mungu anakuruhusu wakati mwingine unapata majeraha fulani kwenye maisha, si kwa sababu anakuchukia, lakini kwa sababu anaona ya kwamba you are strong enough to handle the scar, ili ukasaidie watu wengine kwenye maisha yao wasije wakapitia mambo yale waliopitia, maana wengine wakipitia hapo yatawaangamiza na yatawamaliza. Na Mungu anaona ni vema ya kwamba wewe ukapitia mambo fulani kwenye maisha ili ukajifunze ukweli fulani kwenye maisha, na unapokubaliana na ule ukweli na ukachukua ukweli huo inavyopasa, basi ukweli huo utakusaidia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Si kama tuko pamoja? Amen. Kuna kitu ambacho unapokea ama unapata, na ni vema katika maisha, kwa wale wanaoandika, you must learn to value and celebrate yourself the way you are. Ujifundishe kujikubali na kujifurahia vile ulivyo, because God has accepted you the same way. Mungu ulipokuja kwake amekupokea vile ulivyo, na kama amekupokea vile ulivyo, nawe unafaa pia ujipokee na ujikubali vile Mungu alivyokubali, ili maisha yako yakasonge mbele. Watu wengi hawafanyi vema kwa sababu wamejidharau, hawajajikubali na hawajajipokea vile Mungu alivyowapokea. Na ndio sababu wakati mwingine mtu anajiuliza, ni kwa nini Mungu hajanitendea mambo fulani ambayo naona ametenda katika maisha ya mtu mwingine. Yaani uko na wivu kiasi ya kwamba ni kama unamkasirikia Mungu, maana unaona ya kwamba kuna mambo ambayo mwenzangu amefanyiwa nami sijafanyiwa, na ninaona nastahili kuwa nimefanyiwa, na kwa sababu ya hiyo badala ya kumpenda mwenzako unamchukia, ni kwa sababu unafikiria ya kwamba kile Mungu amemtendea ni wewe ulistahili ukaweze kutendewa. Na hiyo hali mara nyingi inatuweka kwenye hali ya kutojikubali na kujidharau na kujidunisha, na tunashindwa kusonga mbele katika maisha yetu. Bwana akaweze kutusaidia. Mtu mmoja alisema kwamba jealousy can be an outgrowth of insecurity and it is a displaced anger. Wale watu wanaokuwa na wivu ni matokeo ya mambo yaliyoingia ndani ya mioyo yao na yakahifadhiwa na yakakua kwenye mioyo yao. Na unapomwona mtu anakuonea wivu, ni kwa sababu hayo ni matokeo ya kile ambacho kiko ndani, na ni hasira fulani ameiweka moyoni, na sasa imedhihirika ya kwamba haiwezi ikafichika tena. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sababu nasema, can you accept yourself the way you are? Maana Mungu amekukubali ulivyo. Haijalishi watu watakuona namna gani, haijalishi watu watakupokea namna gani, lile la muhimu linalojalisha kwenye maisha yako ni vile Mungu anavyokuona wewe. Kwa hivyo haijalishi watu watakuona wewe unaweza, wewe ni mdhaifu, wewe ni mnyonge. Mungu akisema wewe unaweza, uko na nguvu, basi hilo ndilo neno litabaki kuwa la mwisho katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hivyo wakati mwingine katika maisha lazima tukubali kuna mambo fulani yametokea na kuna mambo fulani yamekupata, inakupasa ukubali ya kwamba yamekuwa na yamekupata, alafu unajiuliza swali, how can I move ahead? Maana yamekuwa na amenipata.
Kuna mambo ambayo hawezi kuyabadilisha, ila kile unachojiuliza ni nitasonga namna gani kwenye maisha yangu. Kwa mfano, wale wapendwa ambao wamewachwa na wapendwa wao kwenye maisha yao, wakati mpendwa wako amekuondokea, unaona ya kwamba kuna kitu umepoteza katika maisha yako, na utakubaliana nami ya kwamba ulipoachwa na mpendwa wako ambao uliyempenda, ulisikia ya kwamba kuna kitu kimepungua kwenye maisha yako, na kile kilichokusaidia ni ya kwamba ilibidi ukafika kiwango ukakubali ya kwamba imeshatokea, na ukajiambia ya kwamba pamoja na hii kidonda ni lazima maisha yasonge mbele, na hapo ukaamua kusonga mbele. Ndio sababu umefikia mahali umefika, ni kwa sababu ulikubaliana na hiyo hali. Wale wamekataa baada ya kuachwa na upendo wao, imewadhuru maisha yao, wengine imeweza kuwadhuru hata katika afya zao, maana wanaishi bila kukubali ya kwamba jambo hili lilitokea, na ni ukweli lilitokea, lakini hautaki kukubali ya kwamba lilitokea. Amen. Maandiko inasema huyu mwanamke ambaye Yesu baada ya kufufuka malaika walikuwa wamesimama kwenye kaburi, mwanamke huyu akaja pale na walikuwa wameshaambia ya kwamba Yesu atafufuka na atatoka kaburini. Huyu mwanamke anapofika pale anakuta watu wamesimama pale na anauliza ya kwamba umemweka wapi, akifikiria aliyesimama pale ni mtunza bustani ambaye Yesu alikuwa amezikwa mahali pale. Anamwambia kama umemchukua, tafadhali niambie mahali umemweka nimuondoe. Amen. Yaani ukweli ulikuweko ndani ya huyu mwanamke, but she never accepted ya kwamba Yesu amekufa na Yesu atafufuka. That was the reality and that was the truth. Lakini wakati Yesu amefufuka, mwanamke huyu pamoja na wengine hawajakubaliana na ukweli huu ya kwamba alisema atafufuka. Walishika neno moja, maana inasema alipofufuka huyo mwanamke yuko pale, hana uhakika ya kwamba Yesu amefufuka. Anauliza mtu ya kwamba kama umemweka, naomba niambie mahali umemweka nikaweze kumwondoa. But the Bible says ya kwamba Yesu akiwa pale akamuuliza Mary. Amen. Alipomwita Mary, she received some revelation in her life. Na akasema Bwana wangu. Haleluya.
Amen.
Yaani kuna kitu kilibadilika ghafla bin vuu. Na hiyo ndio tunahitaji kwenye maisha yetu. You need some revelation to understand who God is in your life. Ya kwamba baada ya kuambia huyu mtu ya kwamba nadhania wewe ni mtunza bustani, Yesu alipomwita Mariamu, Mariamu maandiko inasema she received some revelation in her life, na akasema Bwana wangu. Haleluya.
Amen.
Yaani kuna kitu alielewa ndani ya roho yake ya kwamba huyu si mtu wa kawaida. And now I have to face the reality ya kwamba he has risen, and the way I shall handle the reality, it is what matters if my life shall be changed.
Amen.
Amen. Kuna ukweli kwenye maisha yetu tunaujua, lakini tusipoukumbatia na kuushika tutabaki watu wa kawaida. Amen.
Amen.
Anapomwita Mariamu, Mariamu anashtuka, anaona kumbe huyu si mtunza bustani tu, kumbe huyu ni Bwana amefufuka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana ninasema ya kwamba do not let your experience dedicate your expectation.
Usikubali mambo yale unayoyajua yakaweze kuongoza matarajio yako. Haleluya! Maana mambo unayoyajua hubadilika, na yakibadilika na matarajio lazima yabadilike. Amen. Kwa hivyo huyu mwanamke angeshikilia ya kwamba ninajua ukweli ni ya kwamba najua alikufa, hawezi kuwa ni yeye, maisha yake yangebaki vile vile. Na Yesu anasema akamwambia, usiniguse, bali enenda kwa ndugu zako uwaeleze mambo yale umeona na macho yako. Na maandiko inasema yule mwanamke akaenda na akawaambia, nimemuona Bwana ambaye amefufuka. Amen.
Amina.
Kuna watu naona kama niliwapotezea mbali sana. Amen. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
An experience can easily be lost, and it can easily lose its influence if it is not properly protected and reinforced. Yale mambo ambayo unayoyajua, ambayo umeyapitia, yanaweza kosa maana na umuhimu kwenye maisha yako kama hutashikilia ukweli unaojua vizuri. And that's why the devil will come and whisper to you na akuulize kile kile kitu unachokijua, anakuuliza una uhakika? Amen.
Amen.
Pale kwenye shamba la Edeni alitokea mwanamke akamuuliza, una uhakika ya kwamba alivyosema Mungu ni ukweli? Amen. That is how people put some doubt in your life without your notice. Mtu anajua ukweli na unajua ukweli, anakuja na kuuliza, una uhakika kile unachojua ni ukweli? Amen.
Amen.
Na naamini ya kwamba mwanamke huyu alinong'onezewa na shetani, akaulizwa, una ukweli? Una ukweli ama unaamini ni ukweli? Alivyosema yawezekana ni ukweli, anaweza kuwa amefufuka. No wonder ndio anapoona malaika hatarajii ya kwamba Yesu amefufuka mahali pale. Lakini namshukuru Mungu ya kwamba hata wakati hatujabainisha ukweli sawasawa, Mungu atakuwepo mahali pale ili akaachilie ufunuo fulani wa kutusaidia kuelewa neno lake, na ndio sababu akamwita. Amen.
Amen.
Unapoongea na mtu na huyo mtu akuite kwa jina lako Mary, you have to pay some attention in you. Amen. Si sawa na mtu amekuongelesha tu namna hii. Na kwa hivyo Yesu alijua by calling her name, there is some revelation I'm releasing upon her life. Na ndio sababu alipomwita ghafla binivu akasema, Raboni, Bwana wangu, nimekuona. Haleluya.
Amen.
Bwana atusaidie.
Amen.
Whenever you serve God in your life, doing something in an experienced manner. Unajua wakati mwingine tunamtumikia Mungu na tunafanya vitu vile tunajua na vile tumezoea na kwa namna yetu. But sometimes you need to give the Spirit of God room in your life, akuweze kukuongoza vile Mungu mwenyewe anataka. Haleluya!
Amen.
Na wakati kama huo, ili Mungu akuongoze, you have to follow some instructions. Mtu alikuwa kipofu, akaambiwa na Yesu kwa sababu anataka kuona, akaweka matope kwa mate kwenye matope, akampaka macho na akamwambia, enda ukanawe macho yako. Yani Kupona. Na alipokuja akaulizwa, je, unaona? Akasema, ninaona watu kama miti, meaning ya kwamba anajua watu wanakuwepo, haelewi tofauti ya watu na miti. Maandiko inasema then Jesus touched his eyes and he saw people well. Amen. Unayojua tunahitaji tumwambie Bwana aguse tena maisha yetu, aguse tena mioyo yetu, aguse tena macho yetu, ili tuelewe Mungu anatuongoza wapi na kwa njia gani. Lakini shida ni kufuata maagizo. Amen. Wengi wangependa mambo mema, yule bwana angependa kuona, lakini maagizo yalikuwa ni magumu sana ya kuweza kufuata. Amen. Kama kuna kitu kigumu kwenye maisha ni maagizo. Nauliza mtu nataka inaifanya hii ABCD, anashindwa na hiyo, lakini kutaka anataka sana. Na maandiko inasema nini? Yesu alimwambia yule bwana baada ya kuona, alimwambia go direct to your home. Amen. Enda nyumbani mara moja. Ni kwa sababu Yesu alikuwa anajua when he told the man to go home, he knew that if he opens his miracle too soon to what we call advanced circumstances, then he could be made to doubt his miracle. Kuna mambo mengine Mungu akitenda kwenye maisha yako, you need to keep it to yourself. Si kila kitu lazima uje kuambia watu. Amen. Mungu alinifanyia ABCD. Kuna mambo mengine lazima uyaweke hadi uwe na uwezo wa kuhandle ukweli huo ya kwamba nilikuwa kipofu na leo ninaona. Lazima uchukue muda wa kukubali ya kwamba kweli nilikuwa kipofu na ninaona. Angekutana na watu wawili watatu njiani, aanze kuwaeleza, inawezekana angemwambia uongo na kweli angejikuta amejishuku na akarudi hali ile ile. Amen. Sio kama tuko pamoja. Umewahi kutana na ukweli fulani kwenye maisha yako na ukaona huu nahitaji niwe na muda peke yangu na ikiwezekana na Mungu ili nikubaliane mambo haya yamefanyika katika maisha yangu. Na si kila mambo ukitendewa lazima uyabebe ukienda ukiambia watu. Amen. Watu wengine ni mashetani na mapepo yanangojea miujiza yako ili kaweze kuifanya nini? Kaweze kuifisha. Kwa hivyo Bwana akaweze kutusaidia. Peter, maandiko inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 kusoma hapo kuendelea. Peter ametokewa na malaika na anaambiwa chukua vitu hivi uchinje ukule. Na kwa sababu Peter alikuwa anajua ukweli kulingana na kitabu cha mambo ya Walawi, kuna wanyama hawahitajiki kuliwa, akasema ya kwamba hizi vitu nimeona siwezi kula, maana vitu hivi ni najisi. But the Bible says God spoke to Peter akamwambia, whatever I have cleansed, don't call unclean. Na pale pale Petro akapokea ufunuo mpya na akakubaliana na mambo yale. Kumbe Mungu alikuwa ameandaa Cornelius ya kwamba anatuma watu waje kwa Peter wakaweze kumwambia Mungu anamhitaji aende kwa nyumba ya Kornelio, aende akaweze kumwombea na amkubali vile vile alivyo. Amen. Kuna ndoto zingine na maono wakati mwingine unaona na unaichukua tu hivi hivi, lakini utakapoiombea Utapata maana yake iliyofichika ndani. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafikiri ilikuwa ni rahisi ya Petro kukubali ya kwamba hii ni hali ambayo sikuwezi kukubaliana nayo na siwezi kuchukuliana nayo, lakini Mungu amesema nikubaliane nayo? Kumbe ilikuwa ni hali ya kumwelekeza kwenye yale ambayo ni mapenzi ya Bwana katika maisha yake. Yohana Mbatizaji akiwa anabatiza watu, watu wanakuja akaweze kuwabatiza, na maandiko yanasema watu walipokuwa wanakuja, Yesu naye akawa pale pale pia anakuja kubatizwa. Wakati aliangalia watu na akaangalia Yesu, akasema, "Here comes the Lamb of God that removes the sins of men." Anakuja mwana kondoo wa Mungu aondoae dhambi ya wanadamu. Swali ni ya kwamba ni nani aliyemwambia Yohana ya kwamba huyu ni Yesu anayekuja? Lakini maandiko yanatuonyesha he perceived in his spirit, ya kwamba alifunuliwa katika roho yake ya kwamba huyu ni Yohana, huyu ni Yesu Kristo anayekuja, ambaye ni mwanakondoo wa Mungu anayeondoa dhambi za wanadamu. Unajua kuna kitu nataka uelewe ya kwamba lazima uwe na uwezo wa kujua mambo katika roho yako. Haleluya! Watu wengi tumekuwa na tabia ya kusikia maneno ya wanadamu na mambo ya wanadamu hadi tumesahau kusikia sauti ya Bwana anaponena na maisha yetu. And revelation can change your life if at all you hold on to the truth. Bwana tusaidie sana. Ni nini hii inaita revelation? Revelation is the truth of God in your situation. Ukweli wa Mungu ndani ya ile hali unayopitia, in the level of your understanding. Yaani huu ufunuo ni ukweli wa Mungu anaoleta kwenye maisha yako kwa njia ile wewe unaweza ukaelewa. Sawa sawa, eh? So that you can embrace the truth in your heart, assimilate it in your thoughts or in your mind, and then apply it in your decision making. Mungu analeta ufunuo fulani kwa ile kiwango chako unachoelewa, ili ukweli huo ukaweze kuukumbatia katika moyo wako na ukubali, halafu ingie kwenye akili yako na ukweli huo ukusaidie kufanya maamuzi katika maisha yako. Amen. Chochote ninachokuambia hapa, ukiona ni ukweli, lazima huo umepitia kwenye moyo wako na ukaweka kwenye akili yako ili ukaweze kukusaidia katika maisha yako. Sijui kama tuko pamoja mpaka hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hivyo basi, after you get that revelation, you need to work on it now. Lazima ukaweze kufanyia ule ukweli ambao Mungu ameuachilia juu ya maisha yako, so that it can eliminate some hesitation in your life to cause you to accelerate in your life. Ukweli huu nikiukumbatia, kuna mahali nilikuwa ninagaagaa, ninakwamuliwa pale, nikikwamuliwa pale, ninatembea kwa mwendo ambao hauna kupingwa na adui ama na hali zozote nimepitia. Ndio maana unaona kuna watu kwenye maisha wanapitia mambo magumu, na baada ya mambo magumu bado wanainuka na wanasonga mbele, maisha yao yanabadilika. Na kuna watu miaka nenda Miaka rudi, wanapitia kwenye hali ngumu, na badala maisha yao yabadilike, yanabaki vile vile. Lakini ni mapenzi ya Bwana ya kwamba Mungu akikuruhusu ukipitia kwenye mambo ya aina yote ile, hata kama imewacha majeraha kwenye maisha yako, Mungu anatarajia kwamba majeraha yale yawe acceleration katika maisha yako, ya kwamba utakapoinuka tena na utasonga mbele, you will be unstoppable. Hallelujah. Hayo ndiyo mapenzi ya Bwana, that nothing will stop you. No demon from any kind of hell shall stop you, because in Christ you are more than a conqueror. You are unstoppable in Christ Jesus. Hayo ndiyo mapenzi ya Bwana na hayo ndiyo makusudi ya Bwana. Bwana Yesu atusaidie. Lakini sikia hii, when you run from the place of revelation and experience, you get no protection, you get no reinforcement. What happens? You will be weak and you'll never bear any fruit. Unapoondoka mahali pa ufunuo na mahali pa kupokea uwezo wa Bwana, basi hakuna kitu ambacho kitakusaidia kukuhifadhi na kukutia nguvu. Na ndio sababu naona kuna watu hawazai matunda katika maisha yao ya imani, because you need to reinforce your life every moment so that you can bear some fruit in your life of faith. Katika jina la Yesu. Jiulize, mimi ni mchango wangu kwenye ufalme wa Mungu ni nini? Mimi mchango wangu kwenye kanisa langu ni nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Luke chapter 4 verse 14. The Bible says Jesus came back filled with the power of the Holy Spirit after being tempted in the wilderness. You can never receive power unless you have gone through some testing in your life. And the reason of your testing is not to bring you down, it's to help you, to reinforce you, and to give you more power so that you can come back with the power of the Holy Spirit. Nani hajajaribiwa hapa? Nani hajapitia mitihani? Tumepitia sote. Lakini swali ni, after umepitia, ulirudi namna gani? Haleluya. Ulirudi namna? I have made a personal decision. After every test, I will come back filled by the power of the Holy Spirit. Je, wewe? Haleluya. Hallelujah. And that's why you're not supposed to fear. Amen. Mungu akiwa upande wangu, nitaogopa? Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 3, ukisoma ukiendelea hadi mstari wa 5, maandiko inasema Sulemani akatoa dhabihu sadaka zenye thamani za kuteketezwa. Nisikie vizuri. Solomon offered burnt sacrifices before the Lord. And the Bible says, verse 5, the same night, the same, Akasema, Bwana, haya ni maajabu makubwa sana katika maisha yangu, lakini naomba unisaidie na hekima ya kuongoza hao watu umenipatia. Kama kuna kitu wapendwa tunahitaji, si fedha na mali, tunahitaji hekima. Na maandiko inasema, maana umeomba hekima, haukuomba mali na utajiri. Mungu akamwambia Sulemani, nitakupatia hekima, pamoja na hiyo nitakupatia mali ambaye hakuna mfalme atakayekuja na aliyekuweko atakuwa kama wewe. Amen. Ukiendelea hapo, nafikiri mpaka mstari wa 17, maandiko inasema then he realized it was a dream. Amen. Unajua watu wengi tunapenda kusema Sulemani akaambiwa aombe, Sulemani akaambiwa aombe, lakini tunasahau ya kwamba Sulemani alikuwa anaota ndoto. Ndo kumbe ilikuwa ni ndoto. Amen. Kile nataka kusema ni ya kwamba the way you handle reality in your life, it will make a difference. Amen. Sulemani alipoamuka kwenye ndoto, akaona kumbe nilikuwa naota ndoto. He started working on his dream. Amen. Mimi najua kuna watu Mungu amewafunulia mambo katika ndoto, katika maono, na ukayachukulia hivi hivi na maisha yako yakaenda hivi. Amen. Si Bwana tusaidie. Uanze kuangalia ndoto unazoota si ndoto za kawaida. Maono unayoona si maono ya kawaida. Mimi kuna ndoto ninaota, na baada ya siku moja mbili tatu, mambo yale yale niliyoyaota ninayaona. Si niliwaambia ingine hapa juzi, na kisi kuambia niliota nini? Amen. Na ilipotokea, I did exactly what I saw in a dream. And I have no apology to make whatsoever. Amen. Because you do not know where the revelation came from and how it came from and how I acted on it. Amen. Kile nasema hivi, lazima umalize mwaka na ushindi katika jina la Yesu. Yale mambo yote shetani alifikiria amemaliza, sasa nataka ukubali na uelewe ya kwamba ni siku chache zimebaki, but before I end this year, kuna mambo inafanyika kwenye maisha yangu, lazima nikubali huu ndio ukweli, ili nikavuke mwaka na baraka za Mungu katika jina la Yesu. Bwana tusaidie napomalizia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Katika mstari wa 17 pale tumesoma Yohana sura 20. Jesus was dealing with some reality in his life. Anamwambia mwanamke, usiniguse, maana bado saa ya kwenda kwa Baba haijafika. Sijana bado. Amen. Usini. Lamu kile kinanishangaza, baada ya kuambia mwanamke usiniguse asubuhi na mapema, the same night, sema the same night, the same night he appeared to the disciples in a closed door. Akaingia bila kupitia kwa mlango kwa wanafunzi, akawaambia msiogope, maana walikuwa naogopa Bwana wao ameshakufa, na sasa maadui waliokuwa wa Yesu watakuja kwa Na yeye ili wakaweze kuangamiza wanafunzi. Wakajichukua wakaenda kwa ile nyumba, wanajua it was the strongest house, wakajifungia ndani, wakafunga madirisha na milango, wakiwa pale wakingojea what will be next. The Bible says Jesus appeared there and said, "Fear not." Nimekuja nikuambie usiogope dada, usiogope Mungu, usiogope chochote ndugu, usiogope. Mungu ameona kilio chako, ameona machozi yako, ameona giza unalopitia na mahali umejifungia, na Yesu anaingia hapo, anasema usiogope. The same night he appeared there. Kile nataka tuende kwa haraka sana ni ya kwamba he needed some reinforcement, and we also need some reinforcement. And the reinforcement you need, we find it in the presence of God. And that's what makes the difference between people ambao wamepitia kwenye mambo mazito na wakatokea na nguvu, na watu waliopitia kwenye mambo mazito na wakatokea wakiwa wamelemazwa. So Yesu alimwambia usiniguse because he needed some reinforcement. Baada ya kupokea the reinforcement, hakuhitaji kuingia na mlango, aliingia mlango na madirisha akiwa amefungwa. Haleluya! Nataka nikwambie hivi ya kwamba kile ambacho watu walidhania hautafikia, hautakipata, na vile walidhania hautakuwa, unaenda kuwa katika jina la Yesu. Neno lingine akasema, do not touch me, I need to go to the Father. Usiniguse, nahitaji kufanya nini? Mtu mwingine akasema, preparation never loses time unless the time to act is over. Kwa hivyo Yesu alihitaji ajiandae, na anaposema hivyo ndio unaona the same night ametokea kwa wanafunzi akawahudumia, kwa sababu alikuwa anahitaji nguvu ambayo ni ya kipekee ili akaweze kubadilisha maisha ya wanafunzi wake na wale watu ambao walikuwa wanamwamini. Nataka kumaliza nikisema hivi. The problem now. Sema the problem. The problem now. We want to hear so much. And even the little among the so much we do not take it. Ndio utakuta mtu ametoka hapa anaenda kwa TV, anataka asikie huyu mhubiri, anataka asikie huyu mhubiri, anataka asikie huyu mhubiri, asikie yule wa redio, aende kwa crusade iko town. Na haya yote umesikia, hakuna hata moja unafanyia ka. There are people who are never satisfied with the little truth they get. Amen. And I want to tell you, Yesu alisema hivi, alichukua mkate na maandiko inasema he blessed the bread and he broke the bread and he gave his disciples. Hapa nataka nikuhakikishie na kumegea mkate na kupa mkate ambao I am so sure and confident ya kwamba kama utashika hata kama ni kidogo, maisha yako yatabadilika. Huhitaji kwenda kutafuta mhubiri mwingine ama kwenda kwa kanisa ingine kusikia mahubiri. Na hiyo haimaanishi nasema watu wasisikilize watu wengine wakisema neno la Bwana, lakini nasema hivi, tuache ule ujanja wa kiroho. Amen. Tuache ule ujanja wa kiroho wa kujionyesha sisi ni kiroho sana. Nataka nihudhurie ibada, nikitoka ibada hii nende ibada hii, nikimaliza hii nende hii, na kati ya zote hakuna ile umeshughulikia.
Tusaidie sana. Najua hii ni ngumu sana, lakini Bwana afanye nini? Atusaidie. Haleluya. Jambo lingine tunaona ni ya kwamba Jesus was able to go through the locked doors. May God unlock every door in your life in the name of Jesus now. Mwisho kabisa, you need to enjoy your time and the fruit of your labor. Baadaye maandiko inasema Yesu anaenda kwa wanafunzi, kabla hajapaa anawaambia, leteni kitoweo kwa wale samaki mumevua. Wanasema tujavua kitu. Yesu anawaagiza, go now, endeni mvue. Wakaenda wakavua samaki wengi, wale wakubwa wakubwa, na hata neti zao hazikukatika. Yesu akawaambia, leteni and let us have some breakfast together. Baada ya haya mambo yote, baada ya yale yote umepitia, unahitaji muda wa kufurahia kazi yako uliyofanya. Unapomalizia mwaka huu, amen, hakikisha umetulia na ukajirudishia asante kwa yale yote umefanya. Amen. Kwa yale yote umefanya, kwa ile bidii yote umefanya, jirudishie nini? Sherekea kazi ya mikono yako. La, unaposherekea kazi ya mikono yako, usisahau ya kwamba kuna mtu amekuwa hapa akikumegea mkate, ndiyo maana umebarikiwa na umefikia mahali umefika. Sema amen.
Amen.
Unajua ni vile niliona kama mtasema. Naomba tusimame. Naomba tuende mbele za Bwana, mwambie Bwana nisaidie. Haleluya. Shakayandorobose kendere babosa. Rekamayandorobo shekendere babose kayandorobosa. Mwambie Bwana Yesu nisaidie ili nikaweze kuchukuliana na ukweli ulivyo na uhalisi wa mambo yalivyo katika jina la Yesu. Oh, shakayandorobo sekendere babosa kayandorobosa. Baba, ni asante kwa sababu ya neno lako Jehova Bwana. Umeliweka kinywani mwangu Jehova Bwana vile ulivyoliweka ye Mwokozi. Ili Bwana ukanena na kanisa lako, ili Bwana ukanena na kila mmoja, ili Baba ukanena na moyo wa mtu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, ninaomba umsaidie Bwana achukuliane na ukweli huu, achukuliane na ukweli ulivyo, akaweze Bwana kuhifadhi ukweli ule na uhalisi wa mambo yalivyo Jehova, ili Bwana akajikubali, ili Bwana akakubali. Maana Bwana unabadilisha maisha ya watu, unabadilisha viwango za watu, unainua mtu kutoka kiwango kimoja hadi kingine, na anahitaji akaweze kukubali. Unaponya mtu mchana wa leo, na anahitaji akubali ya kwamba Bwana umemponya baada ya miaka mingi. Unainua maisha ya mtu, na Bwana unahitaji akubali ya kwamba unamuinua. Bwana unaachilia baraka ndani ya maisha moto mchana wa leo, na Bwana unahitaji akubali ya kwamba amebarikiwa, ametoka kwenye kiwango kimoja cha maisha ni kiwango kingine. Bwana, asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa kila aliyelisikia hili neno na kuliamini. Naomba Bwana ukalifuatilie na ukambariki na ukamwinue na ukamtende mema kwa utukufu wa jina lako. Kwa Yesu Kristo Bwana tumeomba na tumeamini. Kama unaamini sema amen. Shangilia Bwana.